Ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tangia mimi nimesajiliwa Dodoma hatujawahi ku draw na Young Africans au kuchukua ushindi. Leo tumefanikiwa kuchukua, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Unaona, yani Yanga walipata nafasi nyingi sana hawakuweza kuzitumia.
Sahihi.
Mwenyezi Mungu atusaidia sisi tumepata kaunta mbili, tumeweza kuibuka na ushindi. Tumetekeleza ambayo tumepewa na walimu. Basi unaona Mwenyezi Mungu atusaidia tumeweza kupata pointi tatu.
Magoli mawili yameingia kipindi cha pili. Nataka kufahamu mwalimu alizungumza nini na nyinyi kipindi cha pili na kuweza kufanya jitihada za kuweza kutafuta magoli mawili.
Kitu kikubwa mwalimu alituambia tuogope kupoteza mpira katikati. Kwa ajili unaona hao kwenye transition walikuwa wapo hatari sana. Tulikuwa tukipoteza mpira unaona mpira unaishia mpaka kule golini kwetu. Akatuambia tujaribu kufunga kuziba magap na tukipata mpira tuweke nyuma ya migongo ya madefender. Kwa ajili muda wakichukua muda kugeuka sisi tutakuwa tumeshawahi mpira na tushafika golini. Umeangalia tumeweza kufanikiwa kwenye zote mbili. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Unacheza nafasi ya kiungo. Nataka kufahamu bato yako ya kukutana na wachezaji kama kina Max Nzengeli hususan katika mechi kubwa kama hii ambazo mechi kama hizi zinaenda kumaliza ligi ya NBC, hivyo mapambano yanakuwa makali sana.
Mi Max ni kakaangu kabisa. Muda wote tumecheza, nikikutana naye kwenye uwanja yani bado inakuwa ngumu sana. Tunajaribu kupambana kwa ajili yeye mwenyewe anajua akicheza against Kibuta inakuwa game ngumu, sio game rahisi. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili umeona kabisa tumeweza kupambana, kufanikiwa, tumeweza kufika mpaka mwisho, hatujaangusha kitu chochote, tumepambana.